Timu yake kuliko nafsi yake mwenyewe.
Leo imekuwaje leo umekuja kwa Mkapa leo?
Leo nimekuja kwa sababu nimeona ili nchi yetu ifike mbali lazima tufanye vizuri. Moja kwa moja nimekuja kuisupport Simba ili ifike mbali. Ikifika mbali Simba na mimi najivunia kwa sababu kesho na mimi nacheza nifike mbali, kwa sababu ukimwombea adui yako siku zote utafika mbali. Mimi Simba ni adui yangu kwenye mechi za ndani, lakini kimataifa mimi namwombea mimi kama mzalendo.
Simba amepiga mtu goli 7 leo. Unaonaje Simba hii?
Simba mimi naiona vizuri sana, wamefanya vizuri na wamecheza vizuri. Wametumia nafasi zao vizuri Simba, nimewapenda bure. Sawa.
Umewapenda bure Simba?
Ndio.
Oa, mimi nampa jezi, shika.
Ndio, unapewa jezi, unapewa jezi.
Nampa jezi.
Anapewa jezi, anapewa jezi na shabiki wa Simba. Naomba avae, mvalishe, avae jezi.
Hebu vaa.
Mimi uzalendo nishakuonyesha uwanjani, usijali.
Ava
Wewe nitavaa jezi yako.
Ah, we mpe, haya mpe ashike, mvalishe avae kidogo. Ah, leo si Simba, kidogo tu, kidogo tu. Leo si Simba ameshinda. Ndio, kidogo tu.
Usijali.
Kidogo tu. Leo si Simba ameshinda.
Inatosha hata usiingie mpaka ndani. Kama unavyoona unasikia Simba wamecheza vizuri, wamefanya kazi vizuri na Chama ameonyesha uwezo wake. Hakika ana uwezo mzuri sana, mimi nimempenda bure. Chama leo ni man of the match.
Umemwelewa?
Respect.
Haya, hebu tuambie.
Hakuna kama yeye.
Simba wameshinda 7 hapa. Wamepiga Horoya ambaye ni wazuri pia. Kwa mwendo wa Simba unawaonaje, wanafika wapi?
Simba kama nilivyosema, mimi ni mzalendo, namwombea Simba kimataifa afike mbali, kwa sababu zidi ninapomwombea Simba vile vile na mimi nafanya vizuri, kwa sababu sisi wenyewe tumeshafika kwenye kimataifa, tuko kwenye shirikisho, tunataka tufike moja kwa moja kwenye finali, na ndio dhumuni letu na ndio target yetu sisi.
Ndio.
Kesho tunakinukisha hapa vumbi, hata mvua inyeshe tunatoa vumbi.
Kesho mnatoa vumbi hapa.
Kesho itatoka vumbi hata kama mvua inanyesha.
Sawa, sasa mtani una furaha sana kwa Simba kufanya vizuri.
Ndio.
Na kwa ishara hiyo ni kwamba umekubaliana na Simba kwamba ni bora sana kwa sasa katika michuano hii.
Au Simba leo umeionaje?
Vizuri. Sio mbaya. Mimi narudia tena, mimi nimekuja kwa ajili ya mechi za kimataifa. Tukija ndani nitazungumza mengine. Wacha leo tumalize kwenye mechi ya kimataifa. Hayo mambo mengine ni story ya siku nyingine.
Kwa hiyo unakubali kwamba Simba, unakubali Simba kwenye michuano ya CAF ni wakali kwa tofauti na ligi.
Wako vizuri ndugu zetu kwa sababu wamefanya jambo zuri. Binafsi nimependa na natamani nijue wanafanya nini wenzetu ili na sisi tujue tuweze kufika huko.
Piga vuvuzela hiyo. Unasema?
Natamani kujua mbinu ambazo wanazitumia wao kwenye kufanya vizuri kwenye hili kombe, kwa sababu hili kombe leo ilikuwa ni ndondo cup, sio la kimataifa. Wamepigwa, wamechapika vibaya.
Nani amepigwa? 7.
Horoya imekuwa choroya.
Wamekuwa Man U.
Tepe tepe, tepe tepe.
Tepe tepe Horoya.
Horoya imekuwa tepe tepe. Horoya imekuwa tepe tepe.
Horoya imekuwa nyanya nyanya.
Nyanga nyanga. Horoya wamepoteana.
Wamepoteana.
Haki ya Mungu. Horoya tepe tepe.
Ebana nyie mnasemaje huyu shabiki wa Yanga leo amewasupport, mnamuonaje?
Sana iache hivyo hivyo na Yanga ionekane.
Ebana
Mmefanya vizuri na washukuru na ninawaomba. Ombi langu nataka nasema, sikiliza ombi langu. Kesho ni full house, full shangwe. Waje tumalizane na sisi, njoni mtusapoti.
Okay sawa, ni nyie mnakuja kumsupport kesho?
Kesho mapema sana, kesho. Na kesho.
Asante sana.
Ebana shati yako umechukua mbona bwana?
Nishamaliza.
Hataki yeye mwenyewe keshamaliza.
Hataki kuvaa eh?
Hataki.
Ebana hutaki shati eh?
Sio kwamba sitaki, mimi nishaonyesha.
Anavaa upande.
Ningekuwa sitaki nisingekuja kwanza. Kile kitendo cha kwanza cha kufanya maamuzi kuja uwanjani ni kikubwa kuliko hata
Wale mashabiki ambao waga wanawazomeana, yani Simba ikiwa inacheza, mashabiki wa Yanga wanawazomea Simba, unawazungumziaje?
mimi nawazungumzia kwamba wabadilike kitabia. Kwa mfano mimi ushabiki wangu mimi uko hivi sawa. Ushabiki wangu mimi kwanza, kama ulikuwa una taarifa, mimi ni majani ambayo huwa natembea.
Ndio.
Popote Yanga ilipo mimi wanaifuata kwa miguu. Lengo kuu ni kuzungumza na wana Simba ambao mimi ndo watani wangu.
Ndio.
Tunabadilishana mawazo, ninazungumza kuhusu maisha, utani wa mpira, burudani, kila kitu. Lakini shabaha kubwa ni kushawishi mashabiki wa Yanga wakaujaze uwanja. Ndio hicho tu ambacho
Kwa hiyo waachane na itikadi zile za kuzomea kwenye mechi za kimataifa.
hayo mambo ni ya kizamani. Sasa hizi mambo yamebadilika kwa sababu hata jirani yangu mimi ni mwana Simba, hata jirani yangu mimi mwana Yanga. Mtu akifariki, mtu akipata sherehe, sisi tunasapotiana.
Yeah.
Ndio hichi.
Kwa hiyo nyie kesho mtawasupport Yanga sio?
Kesho mapema tu, ila unajua maneno yao ndio yamewaponza.
Maneno gani?
Maneno yao kule wametubania, wamepata kigoli kimoja wakaanza kujitamba. Tunaweza, tunaweza. Kwa hiyo hapa kichwa kuta hawatakuja kusahau maisha yao yote.
7 ni nyingi, ulitegemea?
Saba ni nyingi sana.
Ulitegemea?
Sikutegemea, ila kwa mpira leo umenifurahisha.
Mchezaji gani aliyokukosha kwa Simba?
Mimi wachezaji wote wamenifurahisha, ila Chama ndio ile Ndio man the match.
Man of the match tatu, hat-trick.
Ndio Chama leo kapiga tatu yeye mwenyewe.
Na Saido Kanuti vipi? Sadio.
Mwingine Kanuti, Kapombe, kila mtu kaifurahisha, ila kila mtu kaplay part yake.
Kwa Simba ilivyocheza leo angekutana na Raja, mfano ile Raja ingekuwaje?
Raja asingetoka. Raja asingetoka.
Raja asingetoka.
Na Simba tukasinzia.
Basi zinaondoka hivyo. Abudi hiyo hapo inaondoka ndio. Hii ndio imebeba kina nani? Ndio imebeba Horoya hiyo. Imebeba Horoya hiyo.
Imebeba Horoya. Helo afikisha hata kusahau tena.
Mmetinga robo finali kwa kishindo.
Tumeingia kwa kishindo.
Ndio.
Simba alikuwa kasinzia tu. Alikuwa kasinzia tu.
Mkoba wa mama umetosha?
Mkoba wa mama bado tunautaka, tunampata yule wa kule, kazi anayo.
Serikali wamesemaje? Nenda pale. Serikali wamesemaje?
Unasikia? Wametufunga kwetu. Tunaenda kupindua kwao.
Milioni 35 tu leo yani.
Tunaenda kupindua kwao, tunazitaka bado hela za watu tunazitaka. Tunazitaka hela za mama.
Raja mtawapiga kwao? Raja.
Raja tunampiga kwao.
Una uhakika?
Tukashinda kwetu hapa. Na sisi tunaenda kumpiga kwao.
Mbona mna hiyo kiburi mnatoa wapi kiburi?
Tunatoa wapi?
Mfumo Mfumo
wa kocha umebadilika. wameingia kwenye mfumo. Watu wameingia kwenye mfumo.
Wameingia kwenye mfumo.
Wameingia kwenye mfumo. Wamekubali, wameingia.
Wamekubali kwenye mfumo. Wa pira sambaloketo. Pira sambaloketo lina
Matarajio makubwa kwa wanasimba wote ilikuwa matokeo mazuri kama haya ambayo leo tumeyapata. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Lakini pili, tupeleke pongezi kwa wachezaji wote wa Simba Sports Club kwa siku ya leo. Wamecheza kwa kujituma, wamecheza vile inavyotakiwa kabisa.
Ndio. Goli 7 ulitarajia wewe mzee baba?
Matarajio yangu mimi ilikuwa labda goli 3 au 4. Lakini 7 hii imekuwa ni zawadi kubwa sana kwa wanasimba. Yaani kiukweli sikutarajia hichi kitu, lakini wametukumbusha machungu yale ya mashabiki wa Amani. Leo yamewakuta hao Horoya. Kwa hiyo
Wale Amani leo wamekuta Horoya.
Mara leo Horoya.
Lakini vipi mzigo ule, mzigo wa mama mpaka sasa leo milioni 35 leo.
Mzigo wa mama mpaka sasa hivi naamini leo itakuwa wamekopa.
Wangechukua milioni 50 leo. Watakuwa wamekopa.
Itakuwa kibuyu cha mama leo. Kilikuja labda na milioni 15 hivi.
Kwa hiyo unamuuliza mzigo wa mzigo ulikuwepo ule au tumekopa?
Mzigo ulikuwepo kweli au mmekopa?
Mzigo wa mzigo upo?
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli. Chama ametufurahisha na wachezaji wengine wote. Hat-trick, bonge la hat-trick. Na isitoshe wiki iliyopita umesikia Chama alitangazwa kama mchezaji wa wiki.
bora wa CAF
Kwa hiyo mpaka leo hii kitu alichoonyesha bado ameendelea kuonyesha kwamba Chama ni mchezaji bora wa ligi hii ya Afrika.
Kwa hali ya confidence iliyorejea kwa Simba, unaiona Simba wapi katika michuano hii sasa?
Naiona Simba mbali sana kwa sababu ninachokitegemea sasa hivi mchezo wetu uliobakia wa away utakuja kumuona Pape Ousmane Sakho, yule Msenegal mwenyewe ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal. Yaani kule ndo ataonyesha ukubwa wake ukoje na kwa nini timu ya Senegal imemuita kwenye timu yao ya taifa. Tunachokitarajia kule, wale hata kama walitupiga goli 3 hapa, kule tunaenda kupindua meza kibabe.
Raja, mnaweza mkaenda kupindua kule, mnaweza kupiga kweli au kwa sababu hamna cha kupoteza kule?
Ninachokuahidi kwamba siku ya mpira, tuseme siku ya mechi ambayo tunaenda kucheza na Raja, tuonane.
Lakini Simba kwenye ligi ni tofauti na mechi za kimataifa. Kuna nini hapo katikati? Kuna nini hapa katikati? Ligi na kimataifa kuna tofauti mkubwa.
Sawa, utofauti upo, lakini jambo kubwa mimi nadhani ilikuwa kocha, kwa sababu hakuwa na muda mrefu mpaka sasa hivi ni mechi ya 10, lakini kwa sasa hivi timu inavyoenda utaona hata kwenye ligi tutakapofanya. Naamini kwenye ligi itakuwa moto zaidi ya hii sasa hivi.
Mami, kushukuru sana mtaalamu.
Bwana, mimi nashukuru sana, karibuni sana na tuendelee kufurahi kama kawaida.
Leo ni furaha, tunamwagilia moyo leo.
Vibaya.
Wapi tunakutana sasa? Wewe.